Haya ni maonesho ya pili ambayo yameandaliwa kwa ushirikiano na washirika wetu na sisi kama Chama cha Wafamasia Tanzania. Maonesho haya ni mahususi kwa ajili ya huduma za afya kwa sekta nzima, na ni maono yetu na malengo kwamba maonesho haya yawe maonesho makubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki na nchi za SADC. Katika kuyafanya maonesho haya, tunatembea katika maono ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba sasa tujaribu kuwatafuta na kuwavutia wawekezaji ambao wanaweza kuja kuanzisha viwanda katika nchi yetu, hasa vya bidhaa za huduma za afya. Na ili kufanya hivyo, kwanza tutaanza na maonesho, waje waangalie mazingira, lakini pili, Watanzania ambao tunataka fursa hizi za uwekezaji katika maeneo ya sekta ya afya, basi tuchukue fursa hizi za kufika katika maonesho haya kwa siku hizi tatu ili tuweze kujifunza na kuangalia wale wote ambao tunaweza tukashirikiana nao. Pamoja na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, yako mambo ambayo yamekuwa ni kama changamoto hasa kwa wenzetu ambao wanakuwa ni waagizaji wa bidhaa za afya baada ya kuwa na mashirikiano mazuri na waoneshaji wa bidhaa. Moja ya changamoto ambayo wanaiongelea hapa ni habari ya uelewa wa namna ambavyo kodi zinachajiwa kwenye vitu ambavyo ni vya afya. Tunafahamu kabisa ni maelekezo ya wizara kwamba bidhaa za afya zinatakiwa zitoke bila kodi, na mamlaka ya dawa na vifaa tiba wanatusaidia, wanatoa vibali, lakini inapofika wakati wa kuviruhusu sasa vifaa vitoke bandarini au uwanja wa ndege, unakuta wenzetu wa TRA bado hawajaelewa hilo somo. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa mgeni rasmi, hilo pia mlichukue na kuangalia namna gani mnaweza mkatusaidia kulishughulikia. Sambamba na hilo, wawekezaji kama hawa wakija, wanashirikiana na Watanzania, wanaamua kufanya uwekezaji wa kuanzisha viwanda. Changamoto ambazo tumekuwa tukizisikia na kuziona ni pamoja na ile chachu ya kweli ya kuwezesha uzalishaji wa ndani. Mwisho wa siku unakuta bidhaa zinazozalishwa ndani zinakuwa ghali kuliko bidhaa zinazozalishwa nje, na hivyo kufifisha jitihada za kutaka kuzalisha bidhaa hapa. Kwa hiyo tunaomba pia ndani ya serikali na sisi wenyewe kama Chama cha Wafamasia tuko tayari kushirikiana na wazalishaji ili kushauri maeneo ambayo yanaweza yakaboreshwa. Lakini sambamba na hilo, tunaomba sana masuala yanayohusiana na bei elekezi za dawa na bidhaa za tiba basi nayo yaangaliwe ili kuruhusu basi hata hawa wazalishaji wa ndani waweze kuwa na bei shindani na mwisho wa siku kuweza kufurahia uwekezaji na kuvutia wawekezaji zaidi.
Huu ndio mwisho wa matatizo yako. Q7 ni asali ya maajabu na ni chocolate pia kutokea Falme za Kiarabu nchini Uturuki. Msaada mkubwa kwa wewe mwanaume unayeshindwa kumaliza haraka tendo la ndoa na kushindwa kurudia tena. Inaboresha msukumo wa damu kwenye mfumo wa moyo, figo pamoja na mishipa ya uume. Kuweka sawa kiwango cha mbegu pamoja na kumudu tendo la ndoa kwa muda mrefu bila hata kuchoka. Kuongeza hamu ya tendo la ndoa kwa mwanaume. Kuweka mishipa na misuli imara iliyoathirika kwa punyeto, vyakula vya kisasa pamoja na msongo wa mawazo. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia namba ya simu 0752 00 56 65 au tupigie kupitia namba ya simu 0652 00 56 65. Tunakuletea popote ulipo. Zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja.